Zipo baadhi ya dhahania kwamba mwanamke akiwa mjamzito haruhusiwi kunywa hiki ama kile, huku sababu kubwa ikiwa ni mila na desturi za jamii husika. Hata hivyo, wataalamu wa afya wamekuwa wakishauri mama mjamzito kutumia makundi yote ya chakula kwa kiasi ili kupata virutubisho vyote. Jarida la afya la Healthline linabainisha kuwa kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho mjamzito anatakiwa azingatie kila aina ya chakula au kinywaji anachokunywa ili kujilinda yeye pamoja na mtoto aliyepo tumboni. Makala hii inaangazia aina ya vinywaji hatarishi visivyoshauriwa kutumiwa na mama mjamzito kipindi chote cha ujauzito wake. Kwa mujibu wa jarida la Healthline linabainisha kuwa kahawa ni moja ya vinywaji vyenye kiwango kikubwa cha kafeini ambayo ikitumiwa kwa wingi huongeza shinikizo la damu na mapigo ya moyo ambayo yote hayapendekezwi wakati wa ujauzito. Jarida hilo linasisitiza kuwa mjamzito hashauriwi kutumia zaidi ya miligramu 200 za kahawa. Miligramu 200 ni sawa na nusu kijiko cha chakula au vijiko viwili vidogo vya chai. Ikishindikana kabisa kuacha kutumia kahawa, basi atumie chini ya kiwango hicho. Vinywaji vya kuongeza nguvu hutumiwa sana pale mtu anapojisikia uchovu au kuwa na usingizi wakati anahitaji kufanya majukumu mengine. Vinywaji hivi huwa vimebeba kafeini ambayo haihitajiki katika kipindi cha ujauzito. Kafeini iliyopo kwenye vinywaji vya kuongeza nguvu maarufu kama energy huongeza mzunguko wa mkojo kwenye kibofu, hali inayopelekea kupata haja ndogo mara kwa mara na husababisha kupungua kwa kiwango cha maji mwilini. Kafeini inaweza kuvuka placenta hadi kumfikia mtoto aliye tumboni na kumwathiri. Vilevi vya aina zote havishauriwi kutumika kipindi cha ujauzito. Kwa mujibu wa mtaalamu wa chakula na lishe Kivera Banduka, anasema mama mjamzito akitumia vilevi anaweza kusababisha madhara kwa mtoto aliyepo tumboni. Kivera anabainisha kuwa unywaji wa vilevi au pombe wakati wa ujauzito huongeza hatari ya kuharibika kwa mimba na kuzaa mtoto aliyekufa au kuathiri ukuaji wake. Hata hivyo, jarida la Healthline linasisitiza kuwa hakuna chanzo cha kuaminika ambacho kimethibitisha kiasi cha kilevi cha kutumia wakati wa ujauzito, hivyo inashauriwa kuepuka kabisa matumizi ya pombe. Kuna baadhi ya mazingira yanaweza kumlazimisha mama mjamzito kutumia maziwa yasiyoiva. Hali hiyo inaweza kuongeza bakteria ambao wanaweza kumdhuru mama mjamzito na mtoto aliyepo tumboni. Wataalamu wa afya wanasema wanawake wajawazito wana hatari kubwa ya kuugua kutokana na bakteria Listeria ambayo mara nyingi hupatikana katika maziwa mabichi, na hii inaweza kusababisha kuharibika kwa mimba au ugonjwa au kifo cha mtoto mchanga. Ili mama mjamzito aweze kuimarika kiafya, yeye pamoja na mwanaye aliyepo tumboni kuwa na maendeleo mazuri ya kiafya, anapaswa kutumia vinywaji vifuatavyo. Maji ni kinywaji muhimu kwa binadamu yoyote, kama ambavyo sisi watu wengine tunahitaji maji. Hivyo ni sawa na mtoto aliyepo tumboni. Mjamzito anashauriwa kunywa maji mengi. Wajawazito wanahitaji maji mengi zaidi kuliko mtu wa kawaida ili kusaidia mzunguko wa kiumbe kilicho tumboni na uzalishaji wa damu ya ziada. Kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho mama anatakiwa kuongeza vitamini na virutubishi vingine ambavyo baadhi hupatikana kwenye juisi za matunda. Matunda hayo yanapaswa kuoshwa vizuri na kuandaliwa katika hali ya usafi ili kumpa mama mjamzito virutubisho vinavyohitajika. Dr. Joseph Ponda kutoka kituo cha afya Tabata jijini Dar es Salaam anasema vinywaji na vyakula mjamzito ni lazima viandaliwe katika usafi wa hali ya juu ili kuepusha bakteria wanaoweza kuleta magonjwa ya tumbo.